Eh?
Unalia nini kwani?
Kilio, niko na huzuni. Menge menge ontema menge menge nilina menge menge manga.
Una mengi mengi ya eno.
Lono suku lose loni nabonyata ya njalo yalo mpaka bino saa 11, lakini siyapiga hata mwanamke mwa chabo, siyapiga chabo, nishachunguliana mwanamke biko makini mwenye nilitapiga chabo akafunga hivi. Siku iko napita bure bila kupiga chabo. Hapana, naumia mke wangu, naumia. Ah.
Kwa hiyo hilo jambo ndio linakusababisha mpaka unatoa machozi kweli, mme wangu?
Sasa
Alafu pia unaongea mbele mimi mke wako, nafikiri mimi nitasikiaje? Basi sawa, hebu futa machozi. Nasangana na moja umu papa bina mu olonda. Umpatie nani, umfanyizie kesi ya bongo.
basi ale ole, mbona twatwa nake?
Alisema atakuja kesho.
Ah, kuna kuya kesho. Hapo ndo mimi nakupendeaka. Sawa, mimi napendaka chabo na napendaka faranga. Kama amo ochwa meshi tapata faranga. Tapata faranga mama. Sema amena. Ndio maana
Na machozi imeenda wapi kwanza?
Inakauka na faranga. Ange faranga inakaushaka machozi we. Unazaniaka faranga iko vitamu. Mango waloko. Ange na faranga weye. Ziliwaka Yesu zile. Faranga. Twende. Papa, karibu.
Ndio. Merci.
Wane macha babo bola ine kila eto. Karibu.
Ndio. Baba, mi nakuya. Mi njo nilionana na bibi yako. Juu nilisikia malezo ndia se huko nasaidiana mtu kupata nani fomu. Mi nataka niende Bulaya, niende Poto. Juu nishatoka mbali sana. Sasa nilisikia we mzee ndo kunasaidiana ile vitu ya vile. Nikaona ilifo nikuye, niko napita pale kusoko pale kwenye banuzishaka mandagala nikakutana na mama. Uko naona vile? Kasema mno. Ilifo niongea kwanza na mama, niulize kama bwanako iko mzee. Akaniambia, njoo nilipanga nitakuya leo. Sikupata usingizi papa. Niko na raison ile vitu yote mkichwa yangu mpaka leo usubuhi. Njoo nakuya.
Sawa. Sasa uko na mke, uko na bibi?
Ah. Ni mwanamke siko naye. Niko mimi mwenyewe, niko mimi peke.
Ah.
Ndio.
Mais voilà. Iko nyepesi. Iko nyepesi sa mikoyo ya mtoto kupo.
Njoo vile.
Mbona naisha? Mama. Mais voilà. C'est tout simple. Sasa hapa umefika.
Ndio.
Mie ndo nasaidianaka hiyo vitu. Umu mwetu mie ndo nahusika sana. Na Bulaya unaenda. We peke yako utachagula kama utaenda Marekani, utaenda Kanada, utaenda Australia na wapi wapi. We peke yako utachagula.
Njo vile.
Mi ndo MZEE Ceci Cela aka Ayubu.
Njo maana batu bakola kusema bote.
Sasa unapasha uandae faranga. Ni faranga ndo zinakuwa zinahitajika. Faranga inahitajika ni milioni 1.
Milioni 1 njo vitu gani?
Ha?
Njo faranga ngapi?
1, 2, 3, 4. Yeah, ah, voilà, un million.
Ah, emio.
Un million.
Njo nikavurugwa akili.
Ndiyo.
Milioni 1 njo vitu emio. Ah. Mimi nikayo wasini masenke mio kule kumka emio.
Ah, nya kidogo.
Ka emio mimi naweza kukupa hii saka emio.
Papa. Leta.
Unaona ukifanya vyako vinakuwa mbio mbio.
Mimi kama uko na programu ya M-Pesa pale nitosha kaka Emio.
Milioni M-Pesa niko nayo.
Njoo vile.
Niko nayo. Unapaswa kufanya haraka haraka. Na vyako vyote vitaenda haraka haraka, si ndio mama?
Ndiyo. Taya nimero yako pale.
0 7 4
Deja.
6 7 8 9 5 12. Ndio hiyo.
Emio.
Emio.
Mzee Ceci cela.
Ndiyo.
Nishatuma emio pale.
Shatuma.
Na kutegemea Ceci cela.
Ndo na nguruma sasa.
Merci.
Ndo na nguruma. Mais voilà. Voilà, papa.
Ceci cela.
Ndo mi.
Nakuremercie sana. Nataka niende Ulaya. Njo vile.
Ibike oba lomyana bino. Lomyana ako etawito chapu chapu.
Ndio.
Okay, unasikia Kibembe?
Hapana, bumoya bumoya tu.
Ah, ile nikioba mbembe.
Ndio.
Icho nikutakia bembe kila saa bembe.
Baba mi bananitaka Mzee Kasama.
Wendo Kasamba.
Mzee Kasama.
Akasama.
Mzee Kasama ndio bananitaka.
Papa Bulaya unaenda.
Hakuna problem.
Kumwaka moyo muulize hata mke wangu, si ndio hivyo mama? Kumwaka moyo.
Mama ndio.
Ndio mume wangu, natakiwa tafute vitambulisho.
Ah, vitambulisho mimi peke ndo ndakutafutia mwa hii yemiyo.
Mweyoyo emio.
Ndiyo.
Dokima zote zitakuwa.
Yote.
Très bien.
Leo mimi niko nafanya mchakato wa kutuma kwa ofisi. Utapata fomu na unapata kesi ya kwenda Bulaya.
Ndio nataka.
Papa, unaenda Bulaya.
Mzee Ceci cela.
Bushoga bushoga.
Nakutegemea. Mama, merci sana mama.
Ndiyo baba. Wende bien.
Nikienda makuta yangu ya kwanza nakutumia wewe.
Sawa papa.
Mzee Ceci cela.
Baba, safari njema.
Mimi naenda.
Bushoga bushoga.
Bushoga.
Tena bora nimekutana na wewe ndugu yangu.
Ndio.
Maana mguu wangu unatoka kwako.
Ah. Mimi natoka kwa mzee Ceci cela. J'ai déjà terminé tous les choses.
Umaliza kitu gani?
Nishamaliza kila kitu. Sima problem yetu ya kupata fomu kwenda Marekani.
Oh, umeshakamilisha kila kitu?
Nishamaliza kila kitu. Ule mzee nasaidiana vitu yote. Makuta tu ya kiloko hiyo nishampatia makuta.
Milioni 1?
Ndio.
Mbona pesa ndogo sana?
Ndio kasema vile.
Kwa milioni 1 tu kila kitu tunakamilisha.
C'est déjà terminé. Nilimupa makuta. Acha beba. Na hivi kesho kesho kutwa mimi niko naenda kwetu.
Sasa hapa inabidi nifanye kitu kimoja.
Ndio.
Inabidi nitembelee biashara vyangu leo jioni.
Ndio.
Nikamilishe hiyo hela, kesho twende.
Ule mzee iko vizuri sasa na atafanya kila kitu bien. Ilifo fanya haraka. Ufanye haraka mapema na upeleke makuta yako pale. Emi iko Kitu gani?
Uonge nisaidia kitu kimoja. Tuanze pale kwa nani, kwa mzee Alex. Twende nichukue zile hela zangu maana zimekaa.
Ah, ule mzee na iko na makomplikasio mingi sana ule.
Tungefanya tuende tu blaza.
Sio vile? Ah, mimi niko taonesha toka kumaliza vitu wangu.
Ndio kesho asubuhi napigia unipeleke huko.
Twende. Twende.
Umenibia wewe. Mbavu. Chezea. Ceci cela.
Oui.
Anko.
Bien.
Ceci cela.
Oui.
Anko.
Bien. Sawa?
Oui.
Mubakie salamu.
Dada, samahani.
Bila samahani.
Nilitaka nikuulize kitu kimoja. Hivi wewe unaishi maeneo haya haya?
Ndiyo, haya ndio nyumbani.
Da. Jambo la heri sana. Ila kuna kitu nataka nikuulize. Hivi unamfahamu mzee nani? Mzee nani?
Mzee nani? Mbona sikuelewi?
Si ulisema unaishi maeneo haya lakini?
Yeah, hapa ndo nyumbani ya maeneo.
Ndio nitaka niulize kama unafahamu.
Eh bana, usinicheleweshe. Na vitu vingi vya kufanya.
Anyways, basi poa, haina shida. Nilitaka nikuulize dada, hivi wewe umeumbwa au umeshushwa?
Kwa nini unauliza swali hilo?
Yaani nilitaka nisiwe mrefu sana wa kuongea. Kusema ukweli mimi nakupenda.
We koma tena, uishie hapo hapo. Sijui kama unanielewa. Maana nimeweza kusikiliza muda mrefu, lakini vijana wa sasa hivi nyie hamna adabu.
Makunga, unajua huyo naongea naye ni nani?
Eh. Hapana, mimi sifahamu.
Haujui. Jambo mama.
Jambo,
Eh, mko mzuri kwa nyumba?
tuko vizuri.
Eh,
Kwa hiyo nyewe mnafahamiana?
tunafahamiana. Huyu ni bibi yake ya yule mzee mwenye nilikwambia kunatufanyia makope ya Bulaya.
Da. Kumbe anamiliki.
Anamiliki ni vyako, ni vyake.
Ila ningependa kitu kimoja, msaidiane kushauriana.
Ndio.
Msiwe mkiona watu njiani mnawavamia tu bila kuulizia.
Ah,
Cha ya kwanza, bila kumvamia mtu muulize anatoka wapi na ni nani, sio kuvamia. Vijana wa sasa hivi ndio maana mnakufa sana, tabia mbovu mbovu.
Ile huyu mzee anamiliki eh?
Maku anamiliki na ni vitu yake. Ndege wanaofanana njo banaruka fasi moya. Wewe unafanana vitu ya vile wewe.
Yule ni saizi zetu mzee.
Mutakufa bwima wewe masimu saizi yako ile.
Wewe ulikuwa unaenda wapi kwanza?
Ah, mimi si nilibaona hapa, nilikuwa napita nende kusoko pale.
Basi tuende nikusindikize, utanitoa hata na pipi.
Eh.
Yaani kila saa mtu kunasikia mwa mkondo, maana miko natuambia tuko naacha kunywa pombe uchupa utatu tu, kila mtu munjia yote iko akuya na koyole na koyole na koyole na koyole na mikoo sasa nayo kuisha, si ndio kindi. Na hivi mke wangu hata sikia harufu tu nilimletea nyama.
Nimeleta mboga. Lala, pokea zawadi.
I love you. Nakupendaka sana. Na tena gesi nakwako nacheka nacheka nacheka, nikaona kamanya kako na kwako nasikia raha mama. Unaona? Unaona? Mie najivuniaka sana kukuwa na wewe. Nilitembea nikakuletea nyama.
Nyama kweli?
Eh, nyama. Nilipita msoko nikaenda nikasema mnipimie nyama kilo 1. Sasa unani uichome uichome ukalange ukalange. Lakini sikununua tomate. Nikasema huku huku kuko tomate, huku kuko matungulu, kuko chumvi, kuko vyote.
Asante. Nyama eh? Nyama. Lakini mume wangu hivi unanichukuliaje mimi lakini eh?
Nakuuliza mume wangu unanichukuliaje mimi mpaka unaniletea hii ndo nyama hii ambayo umeniletea. Hii ndo nyama hii.
Hapana.
Hapana, ni nini sasa hii? Hiyo ni nyama.
Nishakuwa wachawi mdunia, wachawi. Wachawi, this is the wachawi wingi.
Mume wangu usinizoee.
Ach, wallahi.
Usinizoee nakwambia, usinizoee. Naona unataka kunivala vibaya.
Ngoja. Malaika wako akukua. Wao kukua malaika wako ndio mwalikuwa. Niliingia musoko mimi. Nikasema munipimie nyama, bakapima kilo yote. Naona.
Bakapima sasa nyama iko wapi? Ndo nyama ambayo nilikupimia hii ndo nyama hii.
Mungu wangu we.
Niko huko hata nizoee vibaya. Baki na vinyama vyako hivyo hivyo.
Mama.
Tobe.
Mama. Ha. Machupa. Nishapigwa.
Makuga. Uko haraka sana. Wapi uko naenda?
Mimi natokea huku naenda nyumbani.
Uko naenda nyumbani.
Ndio. Wewe huku ulikuwa unaenda wapi?
Mimi sinamfuatilia Ceci Cela.
Wewe inatakiwa hujafika unapoenda, nenda kwanza.
Mbona uko haraka? Uko na probleme gani? Njoo nini uko nakimbia na?
Kwanza nakumbuka kitu kimoja. Ushaongea na mzee Ceci Cela?
Ya kuongea na nini tena? Eske wako mpatia makuta?
Tayari nishampa pesa zote.
Na mimi nilimpashia makuta yote. Cha kufanya ni kusubiria tu bakubandike tu twende.
Kwa hivi mambo safi kabisa.
Hakuna probleme kwa ule bwana, hakuna complication yote nitatokea pale. Juma kati yote iko na msema yeye. Anasaidianaka mzuri.
Basi itakuwa ni jambo la heri.
Sio vile.
Kinachotakiwa basi mimi niende kwanza nyumbani kaandae mazingira afu tutaongea baadaye, tutakutana tu baadaye.
Sasa mbona uko haraka haraka sana? Vitu gani? Problem iko nini? Uko nafichika vitu gani?
Hakuna chochote ndugu yangu.
Hakuna Makuga. Juko na kanyama ndio maana uko nafichika.
Sasa wewe maisha kufuatiliana hadi lini?
Makuga. Ndio maana uko haraka haraka hutaki mtu mwingine aone vitu yako.
Kama unahitaji tule twende nyumbani.
Wewe ndio wako kula peke.
Ila upende kuacha hata kidogo ni Wewe.
Hakuna vya vile Makuga. Hakuna.